Sisi wa Somali ni jamii ya pili katika Isiolo. Sisi hapana mtumwa ya mtu yoyote. Sisi hatuko na mtu yoyote ametufunga kamba na sisi tuko chini yake. Sisi tuko huru. Sisi tuko huru. Tunaweza fanya lolote ambaye si makosa. Si makosa kwa serikali ya Kenya na county na jamii ile jirani yetu. Hatukufikiria kitu kama hiyo inaweza fanyika. Watoto yangu ambaye ni vijana yetu ya Wasomali walikozea ndugu yetu ambaye mwanasiasa ya zamani. Sasa mimi nikasema pole kwa huyo mwanasiasa. Huyo mwanasiasa alikuwa Abdul Bahari. Mimi wa Somali chairman 10 na mimi overall chairman tumeenda kwake na tukamwambia pole kwa ajili ya kijana yetu alikosea yeye. Sasa hiyo imekuwa lawama, kwa nini mumesema pole? Hiyo tumeona sisi wa Somali ni makosa sana. Isitoshe, mkutano yetu watu walianza kusema hiyo mkutano na muungano inatengenezewa wanasiasa fulani na ndugu yetu Simba. Simba ni kijana ya Somali. Simba ni kijana yangu. Mimi hapana iko mfuko ya Simba. Walisema iko wewe huko mfuko ya Simba. Simba iko mfuko yangu. Mimi hapana iko mfuko yake. Mimi ndio mzee yake. Yeye iko mfuko yangu. Na Simba ni kijana yangu. Na hali walisema Fatuma Dulo ndio wanatengenezea mkutano. Kwani hata Fatuma Dulo akitengenezewa mkutano shida iko wapi? Fatuma Dulo si senator ya Isiolo. Fatuma Dulo si mwanasiasa ya Isiolo, ni mtu kutoka mahali ingine. Inakuwaje? Tuna haki ya kukutana Fatuma Dulo, tuna haki ya kukutana governor, tuna haki ya kukutana mjumbe ya Isiolo North, tuna haki ya kukutana women rep, mjumbe women rep, tuna haki ya kukutana ma MCS yote, tuna haki ya kukutana kumwambia mtu yoyote tulikozea pole. Sisi hapana iko chini ya mtu yoyote. Msijaribu kulete vituko yenu. Sisi tunaitwa Wasomali. Wasomali hapana fisi, Wasomali ni simba. Simba, na hatuombi mtu, hatuombi mtu. Na wale Wasomali ambayo wameandikwa hapa county wanalete fitna yao, wawache hiyo fitna yao. Wamepewa hiyo kiti sababu ya Somali. Kama si Somali hapana iko, hawangepewa hiyo kiti. Napewa chakula kidogo, alafu wanaanza kulete fitna yao, natoa ndani ya Somali na kupeleka huko na kule na kule. Tutafuatana na nyinyi.
Hakuna mtu anaweza kugawanisha sisi. Sisi tuko na haki kuongea na kila mtu kwa hii county. Akuwe babangu, akuwe ni mamangu, akuwe ni nani yako. Sisi tuko na haki ya kuongesha kila mtu ambaye kwa hii county. Mwanasiasa yote akisema anataka kutuongesha, we are free. Tunamwambia karibu, hatuchagui wala hakuna mtu yote ananisaidia sisi kutuambia msiende kuongea na fulani, msiende kuongea na fulani. Tuko na haki na tuko na right kuongea na mwanasiasa yeyote Isiolo ambaye anatuhitaji. Kama sisi jamii wa Somali tunasema each and everybody wenye wanaishi county ambaye wako county government ambaye wanafanya kazi huko, tafadhali wawache uchuku na wawache kutuletea sisi udaku. Hawatakugonganisha sisi wale wanafanya county. Wale wanafanya county pia ni mandugu zetu, hatuna chuki na hawa, tunahitaji hawa na hao pia wanatuhitaji. Lakini wale wanafanya huko county, tafadhali tunaomba mkome kutuletea udaku.
Hakuna mtu yoyote, na nasisitiza, hakuna mtu yoyote anaweza shurutisha jamii ya Wasomali, awe governor, awe senator, awe women rep, awe bunge, awe MCA yoyote ambayo wako katika eneo hii ya Isiolo County. Jamii wako na wazee wao, wako na structure yao. Sisi tunapitia hizo structure na tunashukua hiyo maelekeo ya Somali Council of Elders. Na ya mwisho, tunajua ya kwamba kuna changamoto ndani ya kaunti hii. Kuna wale wako na pending bills huko, Na ile hofu iko hapa ya kwamba wale hata wanataka kuongea ile maoni yao hawataongea kwa sababu wanadai county. Na hiyo ni kitu mimi naweza sema ya kwamba it is upon the governor and the leadership of Isiolo County wasilete ile siasa ya kublackmail watu kwa sababu ya kwamba watu fulani wanadai county. Na nikimalizia, sisi hatuna pingamizi na mwanasiasa wowote, awe governor, awe senator, awe woman rep, awe nani.
So tunaomba kama kuna kitu chochote ambacho kinaweza saidia jamii ni maendeleo, na waanze kutarget haswa sehemu ambazo Wasomali wengi huwa wanaishi. So hii process itaendelea regardless, na mjue kwamba hii Kenya ni ya demokrasia, wananchi wote wako na haki ya kuongea na mtu yeyote ambayo atakuwa kila mtu analeta maoni alafu mnabadilishana maoni. So hii process ya reconciliation kati ya Wasomali itakuwa inaendelea na tutakuwa si ni ya kwanza, ni imeanza kitambo na itakuwa inaendelea.